Halmashauri tano za mwisho kiasilimia, hawa watano wa mwisho kiasilimia ni kama wafuatavyo. Chamwino ya chini kabisa kutoka chini, ya mwisho kabisa ni Longido iliyokusanya kwa asilimia 16. Ya pili kutoka mwisho ni ya mwisho kabisa ni Kishapu iliyokusanya kwa asilimia 16. Ya pili kutoka mwisho ni Longido iliyokusanya kwa asilimia 18. Ya tatu kutoka mwisho ni Itilima iliyokusanya kwa asilimia 23. Ya nne kutoka mwisho ni halmashauri ya mji wa Bariadi iliyokusanya kwa asilimia 23. Na ya tano kutoka mwisho ni Chamwino iliyokusanya kwa asilimia 25. Kwa hiyo wachovu kiasilimia ni hawa watano. Mimi nawaita wachovu. Ni Kishapu ndio anashika bendera ya wachovu, anafuata Longido, Itilima, Bariadi na Chamwino. Halmashauri tano za mwisho kwa kigezo cha pato ghafi, hawa ni kwa kigezo cha pato ghafi. Ya mwisho kabisa ni Itilima tena. Kwa hiyo Itilima yeye anashika bendera mbili. Bendera ya kiasilimia yuko chini na bendera ya pato ghafi yuko chini. Kwa hiyo Itilima kwa pato ghafi ndio ya mwisho imekusanya shilingi milioni 324.88 mpaka sasa. Ya pili kutoka mwisho ni Kigoma DC iliyokusanya milioni 353.93. Ya tatu ni Buhigwe iliyoko Kigoma vile vile imekusanya shilingi milioni 362.21. Ya nne ni Longido iliyokusanya shilingi milioni 390.9. Na ya tano ni Siha iliyoko mkoani Kilimanjaro iliyokusanya shilingi milioni 404.542. Hawa kwa pato ghafi hawakufanya vizuri. Sasa kuna watu waangalizo hapa, kwa mfano kama Itilima na Longido wanapotokea maeneo yote mawili, kiasilimia yuko chini na pato ghafi yuko chini, ujue maeneo hayo ni matatizo makubwa na wakurugenzi wake wanapaswa kujitathmini.